Kwa Kiingereza ni girlfriend.
Haya.
Nilikuwa namsindikiza bana. Sasa unajua utaratibu wa madalali sijui ni nani aliuleta kwenye nchi hii. Yaani dalali kwamba anakutembeza wewe kutafuta nyumba, ukikosa unampatia ile sijui pesa ya mguu ambayo service charge, wengine ni 10,000, wengine 15,000, wengine mpaka 30 kulingana na nyumba ambayo unaenda kuipanga.
Service charge.
Na baada ya kupata nyumba ambayo unaenda kupanga, ile hali ya kumpatia mwezi mmoja yeye wote ule mwezi mmoja ni kitu ambacho pia kimekuwa ni stressful kwa watu wengi. Sasa weekend hii mimi nimemtembeza yule dada kwenye nyumba zaidi ya 10 ambazo kila nyumba wewe unakuta uipendi. Na hao jamani kama vile wanakufanyia kusudi kwamba nyumba ambayo nataka labda nataka nyumba ambayo labda sio hivi na hivi, vigezo vyangu ni hivi, kila kitu kiko sawa. Kwa baba ni chumba, umeelewa, master, iwe na feni juu, mwenye nyumba kai pale, kujitegemea, maji, boda boda buku.
Luku ya kujitegemea, maji ya ushare, bajaji.
Ndio vigezo vyao madalali, 500 ya kushare. Ndio vigezo vyao.
Kilomita ngapi?
Kilomita 1 kutoka barabarani.
Kilomita 1 tu kutoka barabarani. Ingawa ukienda kuhamia kimi unakuta ni 3, boda boda kumbe ni shilingi 2000 mpaka 3000. Sasa mpaka mlango.
Barabara ya lami mpaka mlangoni.
Lakini unakuta kwamba anakutembeza kwenye nyumba ambazo hujazipenda mpaka mfike hatua ya nyumba ambayo umeipenda. Na kila nyumba ambayo unakuwa amekutembeza tayari unabidi ulipie kama service charge. Na bado pia ukipenda ile nyumba ya 10, unatakiwa pia ulipie zile zingine, kisha ulipie na hii kodi ya mwezi mmoja. Sasa shida yangu ndio inakuja hapo, kwa sababu niligombana na udalali kwamba nataka tupige mahesabu ya zile nyumba 9 nimlipe nyumba 9 na pia yes. Sababu tumemzungusha.
Nyumba 9 sasa mlizitembelea kwa siku moja?
Hapana, ilikuwa Jumamosi na Jumapili. Tutembea nyumba 3 siku ya kwanza na tutembea nyumba 6 siku ya pili.
Mimi nilifikiri unalipia per day 10,000 as long as
Hata kama amekupeleka nyumba moja, ndio hicho hapo niligombana naye. Yaani utaratibu wao hauko fomo. Umeona huu utaratibu unaosema wewe? Dalali huyu ana utaratibu huu, dalali mwingine ana utaratibu wa namna ambayo sio fomo. Ndio maana nikasema sijui nani ambaye amepanga haya mambo. Kwa anapokutembeza nyumba moja mfano, ukaba hujaelewa na mkaachana hapo, utalipia service charge. Zilikuwa pia nyumba 2 au nyumba 3, pia utalipia service charge ambayo unakuta pia haifanani. Sasa tumekuja kupenda nyumba ya 10 Kimi, akataka pia tumlipe kodi ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Sasa unajua kikawaida ikiwa yeah.
Which ambayo ndo madalali karibia wote wanafanya.
Sasa Kimi ni bora labda chumba baki 30,000 au labda ukute labda baba laki, sio mbaya. Nyumba ambayo tumepata Kimi ni 350,000. Mwenye nyumba anataka mlipe kodi ya miezi 6 on board. Na bado dalali anataka kodi yake mwezi mmoja. Mwanifahamu sijui. Sasa ugomvi unakuja hapo miezi 7, yani heri basi
Kwa kama miezi 7 fulani.
Miezi 7.
mwenye nyumba yule kwa sababu mimi basi nilipeni miezi 5, ule wa 6 ule mlipeni dalali.
The Bantu, The Bantu.